Yes, habari mwanamichezo, habari mwana Football Planet. Hii ni Football Planet. Jina langu naitwa Disky. Nichukue nafasi hii hapa kuweza kukukaribisha kwa mara nyingine tena kwa kweli ambaye tunashirikiana sana, naamini sana ya kuwa unafurahia sana zile taarifa zetu ambazo unazipata kupitia channel yako pendwa ya Football Planet. Lakini pia nikualike wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, tafadhali sana bonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa ama notification za kila update pindi tu tutakapokuwa tunaziweka kwenye channel yetu. Kunazo taarifa nyingi sana za kimichezo ambazo zimejiri kutoka huko viwanjani, lakini kubwa zaidi ni kuhusu klabu ya Simba Sports Club ambao siku ya jana wamefanya uteuzi wa kocha mkuu ambaye atakuwa kocha mkuu katika kipindi hiki ambacho Simba hawana kocha ama wametoka kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Abdallahi Benchika ambaye anaondoka kuelekea huko nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kumuuguza mke wake ambaye anauguliwa katika kipindi hichi. Na Simba Sports Club siku ya jana wameweza kufanya uteuzi huo wa kumteua kaimu kocha ambaye atakuwa kama kocha mkuu kwa katika kipindi hichi chote kabla ligi kuu haijatamatika. Juma Mgunda ikumbukwe pia amewahi kuwa kocha wa klabu ya Simba Sports Club kabla ya ujio wa Abdallahi Benchika ambaye tayari amekwisha kuvunja mkataba na klabu ya Simba. Ndiye atakayeongoza klabu ya Simba sasa hivi mpaka msimu wa ligi kuu utakapomalizika na Simba ama uongozi wa Simba atakapotoa tathmini kamili kuhusiana na je, ni nini kifanyike kama ujio wa kocha mwingine mpya atatoka kuna katika klabu ya Simba ama atasalia Juma Mgunda kunako kukiongoza kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kumbuka pia kuanzia siku ya kesho Simba anao mchezo ambao unawakutanisha dhidi ya Namungo FC ambao utachezwa siku ya kesho ukiongozwa na Juma Mgunda ambaye anapewa majukumu hayo mazito kwenda kuanza kukiongoza rasmi kikosi cha Simba Sports Club akisaidiwa na Selemani Matola ambaye alikuwa msaidizi wake hapo awali pia. Wawili hawa wana uzoefu mkubwa na wamekwisha kukiongoza kikosi cha Simba Sports Club takriban kwa muda kadhaa ambao wanakifahamu vizuri. Ikumbukwe pia Simba Sports Club ni timu ya nyumbani na hawa makocha wawili pia ni makocha wa nyumbani, kwa hiyo wana uzoefu mkubwa na wanakifahamu vizuri kikosi cha Simba Sports Club kuliko kocha mwingine yeyote ambaye anakuwa ni mgeni kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbuke pia Simba Sports Club sasa hivi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapitia katika wakati mgumu kweli kweli, ikiwa wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu wanapokuwa uwanjani, hali iliyowafanya kuwanyima kabisa tumaini la kuwania mbio za ubingwa msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2023-24. Hali hii inasababishwa na vitu vingi kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Japo wadau wengi wa soka wameweza kuzungumza mengi, lakini ngoja tusubiri naye Juma Mgunda akisaidiwa na Selemani Matola wataenda kufanya nini katika kipindi hichi ambacho wamekabidhiwa majukumu rasmi kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni Football Planet, jina langu naitwa Disky. Mimi nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo zenye ukweli na uhakika kwa muda na wakati ambao ni sahihi. Lakini pia usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani, dondosha komenti yako hapo chini nasi tutapita nayo. Lakini vile vile usisahau kutoa maoni yako kuhusiana na uteuzi ambao Simba Sports Club wameufanya juu ya kumteua Juma Mgunda ambaye pia amewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club kabla ya ujio wa Abdallahi Benchika ambaye tayari amekwisha kuvunja mkataba na Simba Sports Club. Uwe na wakati mwema, bye bye.